Hivi nikuulize, umu kwenye roba umu uwaga ni machupa tu mpaka kuna beseni eh?
Plastiki. Plastiki.
Ah, okay. Kwa hiyo kiwandani mnaruhusiwa kupeleka chochote lakini kiwe cha plastiki.
Kama hivi.
Ah, okay, na beseni.
Mabeseni.
Sasa ukuta mtu kasahau beseni lake nje, si unalipitia tu.
Kama zima ulipitie, ila kama bovu unachukua.
Eh. Yaani kabisa mtu amekaa vibaya, baba wako ndani nyumba nzima beseni limezagaazagaa unaliacha.
Zima.
Alafu una rosto.
Zima.
Eh.
Utakuwa unatenda dhambi, unachukua bovu. Mimi sijawahi kufanya hivyo.
Ah. Bovu unaacha. Bovu una
Zima na naliacha, bovu nachukua.
bovu. Wapendwa watazamaji wa Sober House TV, niko mitaani nazunguka zunguka katika kutafuta ugali. Bahati nzuri nimekutana na kaka yangu hapa, na yeye yuko katika mihangaiko yake ya kutafuta ugali, yuko anaokota machupa. Nikaona si vibaya nikamsimamisha, tukapiga naye stori mbili tatu. Twende break fupi, tukirejea utapata kusikiliza machache machache, dakika chache tu kutoka kwake. Yeye ni nani, ni mwenyeji wa wapi, anafanya nini hapa mjini. Twende break. Mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Mwesiga.
Mwesiga. Jina la wapi ni Mwesiga?
Ili jina alinipa mama yangu.
Ni mwenyeji wa wapi Mwesiga?
Mimi mwenyeji wa Mombasa, ila mama yangu ni Mtanzania Mwaya.
Ah, mtu wa Bukoba. Kwa hiyo jina la Kihaya.
Hii jina la Kihaya.
Mombasa mpaka Dar ilikuwaje safari hapo katikati ilikuwaje ukajikuta huko mjini hapo?
Nilikuja tu kwa mama kutembea huko. Ndio mambo mengine hayo tukaingia nayo.
Mama alikuwa anaishi hapa Dar au alikuwa anaishi Bukoba?
Mama alikuwa anaishi Dar.
Anaishi mpaka sasa hivi au yuko wapi mama?
Sasa hivi yuko Mombasa na baba.
Ah, ila wakati huo unakuja mama alikuwa anaishi mwaka gani huo?
Kwa huko. Huo ulikuwa mwaka 2005.
Zamani, miaka karibu 10 na hapo, miaka 2005, karibu miaka 10 na ngapi hapo? Zamani sana. Ushai kurudi Mombasa toka umekuja?
Kutoka nimekuja 2005 mpaka sasa hivi sijarudi.
Mpaka sasa hivi hujarudi. Kwa hiyo mama aliondoka akakuacha wewe hapa.
Kaniacha mimi hapa.
Aise, mama aliondoka mwaka gani?
Mama aliondoka mwaka jana.
Na hapa Dar ni wewe ni mwenyeji wa wapi?
Hapa Dar nilikuwa mwenyeji wa Kinondoni shamba, tukauza tukahamia Mbagala.
Ilikuwa ni nyumba ya nani Kinondoni Shamba?
Nyumba ya bibi mzaa mama
Ah, okay, nyumba ya familia. Kwa hiyo mkauza mkahamia Mbagala. Kwa hiyo sasa hizi makazi ni Mbagala.
Mbagala. Ni Mbagala.
Kwa hiyo mama akirudi mjini ni Mbagala.
Fikia Mbagala.
Kuna ndugu kule Mbagala?
Wengi.
Ah, okay. Huwa unakwenda kuwaona?
Mpaka namba za simu ninazo.
Okay. Wewe unaishi wapi sasa kwa hapa Kigamboni tulipokutana leo?
Hapa Kigamboni mimi naishi kwenye maboti kule Tandavamba.
Tandavamba jamani, mnapajua Tandavamba?
Au Kigamboni.
Ndio unaishi kule Tandavamba.
Naishi kule.
Kwa sisi wenyeji tunapajua Tandavamba. Una muda gani toka umehamia Tandavamba?
Pale sasa hivi namaliza huu mwaka wa 10.
Uko Tandavamba tu pale.
Nipo Tandavamba tu.
Jua lako mvua yako pale.
Kila kitu.
Hivi kitokezea mvua imenyesha Tandavamba huwa mnaenda kukaa wapi?
Najificha tu kwenye maboti au wengine wanajenga yale mahema yale ya marailoni.
Wewe unajua kuvua?
Huwa naendaga baharini.
Unajua kwa hiyo kuvua.
Najua kuvua.
Ikitokezea boti imepinduka nafanyaje?
Unaogelea?
Unajua.
Najua.
Tukienda baharini nikaweka hela unaweza kuogelea?
Unaogelea bila matatizo.
Kweli?
Labda pumzi. Ila kuogelea
Sasa ndio sasa una pumzi imetokezea umeenda kuvua mara pumzi zikakata unafanyaje?
kwenye boti mule pana madumu, pana malife boti.
Kwa hiyo vya kujiokolea ni vingi.
Unaweza ukavaa yani.
Kweli we baharia. Hata pileti yako hapo naona we baharia kweli kweli. Baharia kutoka Mombasa au si?
Ndio.
Chotara wa Kihaya na Kimombasa.
Ndigo Mombasa.
Chotara wa Kihaya na Kidigo. Pakali hapo. Hey, wote mafundi hao. Muhaya, Mdigo. Eh? Bwana, tutoke huko kwenye uchotara wetu. Turudi sasa hapa kwenye pointi ya msingi. Wewe unatumia kilevi gani?
Mimi natumia madawa kulewesha.
Aina gani? Madawa ni mengi, bangi, nini nini, wewe aina gani madawa?
Unga.
Una muda gani toka unatumia unga?
Huu ni mwaka wa 25.
Kwani una miaka mingapi?
Mimi mpaka sasa hivi na miaka 45.
Kwa hiyo ulienjoy ujana wako kwa miaka 20 tu, kuanzia hapo ukaanza kutumia madawa.
Anza kuvuta madawa.
I say, I say, I say. Kwa hiyo ujala kabisa ujana wako. Umeulia kwenye madawa.
Sijui.
Na nikuulize, nini ambacho kilikufanya wewe ukajikuta umeingia kwenye madawa?
Vishawishi tu vya rafiki yani. Unakuja nakwambia hii bange, kumbe sio bange, kaeka madawa. Kesho ukija unaambia hebu nunua ile pale ilolonunua jana.
Wewe ukienda kununua bangi yako unashangaa mbona haina ile steam?
Baadaye unamfuata yule unaambia basi kanunua ile ya jana ulonunua. Ah, ile inauzwa bei ya gari, bei gani? Bukujero. Kipindi kile wanauza kwa hali moja pale Bukujero.
Bukujelo.
Basi hela unayo, unatoa, unampa, anaenda ananunua.
Ile bangi kama ya jana ile. I say, na vijana wengi wanaingizwa kwenye madawa kwa staili hii, bangi bangi bangi.
Ndio.
Anajikuta amewekewa na unga, kwa hiyo dozi inapanda, anashangaa mbona hii bangi ni tofauti.
Mbona hii tamu?
I say. Wengine mpaka kwenye sigara, hii mambo ya kugongea gongea sigara hii.
Sigara. Kweli.
Kwa hiyo ukajikuta umeingia kwenye madawa.
Nimeingia kwenye madawa.
Haikukuumiza?
Kuniumiza ilikuwa inanitesa labda nikiwa jela. Labda niko jela.
Siku ukikosa hela ya kuvutia ilikuwa ikutesa?
Na haiwezekani nikakosa.
Utaforce vyovyote.
Haiwezekani. Nitaforce vyovyote mpaka nitapata.
Bora ukose hela ya kula. Sasa hizi unajua pale nimekukaribisha, nimekwambia bwana kula basi hata chips, umeniambia huwezi kula. Kwa nini huwezi kula?
Sijavuta. Kutoka asubuhi sijavuta.
Kwa kama hujavuta huwezi kula kabisa.
Kabisa. Yaani
Yaani hata nikuletee chakula gani?
nikila hapa tumboni, yani tumbo nasikia linauma.
Mpaka uvute.
Mpaka nivute.
I say. Baada ya kuingia kwenye madawa, ilichukua muda gani wazazi wako kufahamu kama wewe unatumia dawa za kulevya?
Chukua muda mwingi kwa sababu nilitengana nao miaka, yani nilitengana nao wakati mrefu. Kwa hiyo mpaka walijua wao kuwa mimi ni mteja ni miaka mingi. Mpaka hivi sasa ninavyokuambia wewe mamangu mdogo ambaye yuko Mbagala, ukimwambia mimi mteja, kwanza atakuwa na question. Yaani haamini kama kweli mimi ni mteja.
Basi hawajakuona muda mrefu sana.
Sio muda mrefu tunawasiliana naye wiki iliyopita nimewasiliana naye. Kwenda kwake sija.
Kukuona yani hivi kukuona. Sababu akikuona tu atajua, si ndio?
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ukiwasiliana naye unajikausha kabisa.
Sio najikausha, kama hali tu ya kawaida.
Da, se.
Lakini anasikia kuwa mimi ni mteja.
Na alishawahi kukuuliza. Ukasema?
Alivyoniuliza nikamwambia kwani kipi ambacho kimekufanya mpaka wewe uniulize?
Ukawa mkali.
Mama akanambia naona sasa hivi umebadilika.
Ulikuwa kijana mzuri, eh?
Ndio.
Wewe ulifanikiwa kusoma mpaka darasa la ngapi kabla hujaingia kwenye madawa?
Mimi nimesoma mpaka la 8.
La Kenya.
Nilipomaliza la 8 baba alipata safari ya kwenda nje. Kwa hiyo aliniuliza, we je, unataka kuendelea na shule au unataka fani? Mimi nikamwambia nataka fani. Akaniambia ni fani gani unaochagua? Nikamwambia mimi nataka tourist and guide. Kuzunguka na wazungu.
Hebu nikumbushe jina lako kwanza.
Jina langu mimi naitwa Mwesige.
Mwesega, baada ya kuchagua fani ya kuzunguka na wazungu.
Basi nikaenda utalii college miezi 6. Ilikuwa mwaka lakini miezi 6. Mimi nilipomaliza hiyo miezi 6 basi nikarudi beach.
Ulipata nafasi sasa ya kutembea na wazungu?
Sana sana
Wakati huo kabla hujaanza kuvuta.
kabla sijaanza kuvuta
Na ilikuwa inakulipa.
sana.
Sasa ndugu yangu, miaka mingi sana hujarudi nyumbani Mombasa. Wala hujui baba yukoje. Wewe unapata nafasi hata ya kuwapigia simu siku moja moja kule Mombasa kujua wanaendeleaje, familia ikoje?
Kwa sasa hivi Kipindi ambacho nimewasiliana na mama mdogo akaja akaniambia kuwa mamako kule alipoteza simu. Kwa hiyo ina maana zile namba za kule sasa mama hana. Kwa hiyo imekuwa kama sijawasiliana, lakini tunawasiliana. Yuko salama.
Wakati unatoka Kenya, wewe unapenda mziki? Kwa sababu naona wewe mwenyewe msela. Unapenda mziki?
Mimi napenda.
Wakati unatoka Kenya, mwanamuziki gani alikuwa yuko kwenye chati wakati huo?
Kipindi kile walikuwa wako wengi tu.
Yaani ambaye unamkumbuka kwamba kipindi kile ndo alikuwa anatamba huko Kenya.
Walikuwa wengi tu.
Kama nani?
Kama hawa ambao tulikuwa tunapenda kusikiliza kule Kenya, hawa wanamuziki wa Uganda.
Kwa Kenya sasa, kwa Kenya.
Kwa Kenya ndio watu walikuwa wanachipuka katika hip hop.
Kina Nonini,
Wale wa mtaani mtaani.
kina Jua Kali.
Wa mtaani mtaani.
Wewe unapenda nyimbo gani kwa hapa Tanzania?
Mimi napenda muziki wa reggae.
Hebu niimbie reggae kidogo ambayo unaikumbuka, yani ambayo wewe ukiisikia inakupa burudani kwenye moyo wako.
Lucky Dube.
Hebu niimbie kidogo kidogo tu.
I am a prison, prison. Hiyo ndo naipenda
Unajua hii nyimbo ulioichagua ya Lucky Dube, unafahamu kwamba inakugusa?
sana. Ndio maana naipenda.
Inakugusaje?
Ndio maana naipenda kwa sababu nipo kama mfungwa. Sina uhuru.
Upo kama mfungwa, hauna uhuru. Unahisi hauna uhuru wa nini?
Kufikiria hata kurudi nyumbani.
Kujali afya yako.
Ndio.
Wewe ni mfungwa, lakini tofauti na wafungwa wengine ambao wamefanya makosa mengine. Wewe ni mfungwa ambaye ufunguo wa gereza unao wewe. Unajua hicho kitu?
Ndio.
Yaani ni kiasi cha kuamua tu uendelee kujifungia gerezani au utoke ukawe huru. Wewe unachagua nini?
Mimi dada nachagua kutoka gerezani.
Umekaa gerezani kwa miaka 25. Umejifunga mwenyewe gerezani miaka 25.
Ndio.
Gereza ambalo yani lina utumwa mkubwa ndani yake.
Ndio.
Bila kuvuta usikii raha. Yani unavuta ili uishi, unaishi ili uvute.
Ndio.
Unatamani kuwa huru sasa.
Ndio. Ndio.
Hivi nimesikia hapo umesema watoto. Una watoto? Wangapi?
Wawili.
Wawili. Sasa hivi watakuwa ni wakubwa sana.
Wakubwa.
Uliwapata wakati unatumia au kabla?
Niliwapata nikiwa natumia.
Wako wapi sasa watoto wako?
Analelewa na mamangu.
Okay. Yaani majukumu ya kulea ameyachukua mama. Wakati hayo ni majukumu yako wewe kama baba.
Ndio.
Yaani mama alikulea wewe, alafu tena mama anakuja kulea watoto wako.
Ndio.
Inakuumiza kiasi gani?
Anaumiza sana.
Yaani wewe kama baba uchukui majukumu yako, anakuchukulia majukumu mtu mwingine, inauma sana.
Inauma sana.
Lakini kwa sababu umechagua kutoka gerezani, Mwenyewe umechagua kutoka gerezani. Mimi naamini baada ya kutoka gerezani ukiwa huru sasa utakwenda kufanya maisha yako kama watu wengine.
Nitamshukuru Mungu.
Mungu ni mkubwa, Mungu anawapenda wale watu ambao wanaamua kutoka moyoni kutubu na kubadilika. Mimi na imani Mungu atakubadilisha. Sasa nikwambie, Mwesigwa, tofauti na kulala nje, mvua ikinyesha unajificha, yani au ungekuwa kama vijana wengine, nini huwa unakutana nacho ambacho huwa kinakuumiza sana?
Ni hicho tu dadangu, kunyeshewa na mvua, jua kali kama hili, unakaa bila kula. Kama hivyo umekonda, chakula uli, ukipata hela ni ndogo, naenda unavuta unga.
Nimeona unaokota chupa Mwesigwa. Hivi hizi chupa mnauza kilo moja shilingi ngapi?
Kilo moja unauza 300.
300. Sasa mpaka ufikishe kilo 10, ufikishe 3000, si ni mzigo mkubwa sana?
Mzigo mkubwa. Lakini unakuta uma kwenye chupa unaweza ukaweka mchanga, ukaweka mawe. Na yeye akikagua akiona anakata.
Yaani unabunibuni na wewe njia ili iweze tu na mzigo.
Ile 3,000.
Na kwa siku unaweza ukazunguka mara ngapi ili uweze kupata japo chupa za shilingi labda upate mzigo wa 10,000?
Kwa siku naweza kuzunguka mara tatu, asubuhi, mchana na jioni,
Na hiyo pesa unaoipata moja kwa moja unaweza kwenda kuipeleka kwenye uvute.
kwa madawa. Hapo ndo huwa nakumbuka nyumbani. Naweza nikampigia labda mamangu mdogo simu, kwa sababu na mimi kama na Mungu ananijalia napata hela nyingi na yeye huwa anamkumbuka. Kwa hiyo naweza kumpigia simu leo, bwana naumwa hivi, akanirushia 5,000, 10,000.
Ndio ikawa maponaji yako ya siku hiyo.
Kama kuna jambo siku hiyo. Kesho tena ndio utajua tena wewe itavyokuwa. Hii hereni dadangu na miaka mingi sana. Na miaka mingi.
Inaonekana ulikuwa brother mwenyewe.
Kweli.
Sina kuona tu hapo. Nakuona tu.
Ndio nilivyozaliwa, hata wale madada zangu, kaka zangu, wadogo zangu, sababu
Yaani wewe una kitu kimejificha, mimi nakiona kabisa.
mimi sina kaka, mimi nina sawa. Hata ukiwaona dada zangu, wadogo zangu wote ni handsome. Kwa hiyo nyumbani tumezaliwa tu kama hivyo.
Nani umefanana naye kati ya baba na mama?
Yupo mdogo wangu mmoja.
Baba na mama, kati ya baba na mama nani umefanana naye zaidi?
Wote, kwa sababu kwa mama nimechukua nywele, kwa baba nimechukua rangi black.
Mama ana nywele za kisingasinga.
Mwarabu kabisa.
Ah, mashallah, mama yetu wa Kiarabu. Soon utamuona mwanao ametoka kwenye hili gereza, katoka kifungoni alafu anakwenda kuwa mtu mwingine. Hivi unaweza ukawaambia nini watoto vijana? Wewe si ni baba eh? Unawaambia nini vijana kuhusiana na huu mtihani ambao unaupitia sasa hivi, ili na wao wasije kuangukia ulipoangukia wewe?
Aise, sitamani wala si washauri, labda hata wajaribu. Huku kubaya sana, na ukishajaribu huwezi ukaacha. Labda Mungu tu mwenyewe apende na wewe mwenyewe upende. Huku siko kubaya sana,
Kubaya sana kwa mtu asikosee njia akaingia huku.
akaingia kwenye madawa.
I say. Mimi na imani wamekusikia maneno machache sana, lakini umeyaongea kwa hekima sana, kwa uchungu sana. Jamani, Mwesigwa anakwambia huku aliko yeye ni kubaya sana, usije ukakosea njia ukaingia huku. Mwesigwa hapo alipo hata kufikiria kula afikiri. Nimwambia Mwesigwa ameshakula toka asubuhi ajala mpaka sasa hivi hapo alipo, nimwambia basi nikununulia hata chips, amekataa, amesema yeye hata appetite hana. Anachokifikiria sasa hizi ni kwenda kuvuta. Hebu fikiria huu ni utumwa wa aina gani? Utumwa mkubwa kiasi gani? Jamani, msije mkadanganyika kwa namna yoyote ile kujitumbukiza kwenye matumizi ya dawa hatari za kulevya. Mwesigwa, unatamani kuwa nani baada ya kuwa ukifanikiwa kuacha madawa?
Niwe baba wa watoto wangu, niishi na familia yangu.
Uwe baba mzuri,
Niwe baba mzuri.
mume wa mtu fulani, au sio?
Yeah.
Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia heri. Mimi na imani pamoja na mitihani, lakini wewe unakumbuka kufanya ibada eh?
Yeah.
Unakumbuka kumuomba Mwenyezi Mungu.
Nakumbuka.
Basi mimi na imani Mwenyezi Mungu atajalia heri. Mwesigwa, siku moja utakuja kuwa baba mzuri kwa watoto wako, utakuja kuwa mume wa mtu fulani huko, na maisha yatakuwa burudani tu. Mimi binafsi nakuombea hilo. Nimekupa nafasi Mwesigwa, eh?
Amen.
Utakiwi kujifikiria mara mbili mbili, unatakiwa uachane na matumizi ya dawa za kulevya. Mimi nina sober house, kwa nimekupa nafasi ya kuweza kuachana na hizi mambo na ubadilishe maisha yako, alafu wewe utachagua sasa. Unarudi nyumbani au unakwenda Bukoba kwa mama, utachagua wewe, au sio?
Sawa.
Yeah. Wapendwa watazamaji wa Sober House TV, kama umemwona ndugu yetu Mwesigwa hapa, kiukweli pamoja na mitihani yote lakini hajakata tamaa. Naamini ipo siku atatoka kwenye gereza kubwa ambalo funguo za gereza hili anazo yeye. Yaani ni kiasi tu cha yeye kuamua kujifungulia atoke au kuendelea kujifungia humo gerezani. Yaani gereza hili alipo Mwesigwa sijui, hakuna askari, hakuna nani, hakuna fence, yani ni yeye mwenye maamuzi yote, kuwa huru au kuendelea kuwa gerezani. Lakini kwa bahati nzuri amechagua yeye atakuwa huru. Usisahau kusubscribe channel yetu ili basi uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu mara tu tunapokuwa tunaviweka.
Lakini pia usisahau kushare kwa watu wengine ili na wao waweze kupata nafasi. Lakini kama una swali lolote kuhusiana na huduma za Sober House, kuhusiana labda vipi utajikinga, utajizuia, utajiepusha na matumizi ya dawa za kulevya, au utamtambua vipi mtu anayetumia dawa za kulevya na maswali mengine ambayo yanafanana hayo, au kama unataka kutukaribisha labda nyumbani kwako, shuleni kwako, tuje tutoe elimu kwa vijana, namba zangu ni hizo, usisite kunipigia simu na kunihoji chochote. Kasoro usiku tu jamani, usiku ni muda wa kupumzika. Pamoja na kazi ngumu, lakini na mimi nahitaji kupumzika. Kwa leo sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Niwatakie siku njema, asanteni sana. Neno langu ni lile lile, Sober House TV, say no to drugs. Mwah.